Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ndugu zangu wapendwa, endelea kusubscribe YouTube ya Masjid Mtoro Online TV na endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharif Majini ili uweze kupata dondoo mbalimbali zinazohusiana na mambo ya majini na mambo ya ndoto. Ndugu zangu, leo tutakuwa na dondoo za baadhi ya ndoto, ndoto ambazo ni za msingi sana, lakini hizi ndoto ukiziota mwanadamu moja kwa moja, ndoto hizi ni ishara kwamba wewe umekumbwa na majini au majini wanakunyemelea. Ukiota ndoto hizi ujue kwamba wewe umekumbwa na majini au majini wanakunyemelea. Endelea kufuatilia dondoo za ndoto ili uweze kupata faida, na pia utaendelea kupata tiba kwa ndoto hizi kama ni mbaya. Na aina za ndoto ziko takribani tatu. Kuna ndoto ambazo tunasema ni ruya, tunasema ni maono, ambazo ndoto hizo zina mwelekeo na muonekano ambao Mwenyezi Mungu anaweza akakufikishia ujumbe kwa kupitia ndoto. Lakini kuna ndoto ambazo zinatokana na msongo wa mawazo, kwamba jambo ambalo umelifanya mchana kutwa au katika matembezi yako au katika kazi zako, basi unaweza ukaliota usiku. Lakini kuna ndoto ambayo tunasema ni ndoto zinazosababishwa na mashaitani. Mashaitani ambao tunasema hawa ni majini ambao wanakuotesha wewe katika ndoto mbalimbali na ndoto aina mbalimbali ambazo ziko ndani yake ni mbaya na ziko ndani yake ni nzuri. Ndugu yangu mpendwa, usidharau ndoto yoyote unayoiota. Mfano, mtu mwenye kuota sura ya mwanadamu, mtu yoyote mwenye kuota sura ya mwanadamu. Lakini mwanadamu unamuota katika sura gani? Mwanadamu unamuota katika sura unafanya naye tendo la ndoa, aidha awe ndugu yako wa karibu, awe ni rafiki yako, awe ni jamaa yako ambaye unaishi naye mtaani. Ukiota unafanya naye tendo la ndoa, ni ishara kwamba wewe umekumbwa na jini mahaba. Lakini saa nyingine jini huyu mahaba anaweza akawa ni ifriti au ni kafiri, akakuotesha hata unafanya tendo la ndoa na baba yako mzazi, au hata unafanya tendo la ndoa na mtoto wako wa kumzaa, au hata unafanya tendo la ndoa na ndugu yako wa karibu ambaye huyu tunasema ni damu yako mwenyewe. Huyu ni ishara kwamba wewe umekumbwa na jini mahaba. Unahitaji upate tiba ya haraka, unahitaji upate visomo vya rukia vya haraka ili uweze kubatilisha uchawi, ebetolu sihri, ubatilishe uchawi uliokuwepo katika body structure yako, na uchawi huo unakaa katika ubongo mkubwa wa medula oblongata, alafu baadaye unaweza ukakuharibia mustakabali wa maisha yako. Yoyote mwenye kuota sura ya binadamu anafanya naye tendo la jimai, ajue kwamba huyo ni jini mahaba. Lakini kuna mtu amekuwa na tabia ya kuota simba. Baadhi ya watu humuota simba usingizini, ambaye huyu ni katika majini au ni katika jamii ya mashaitani. Lakini simba huyu ambaye umekuwa ukimuota wanakuwa ni simba wakubwa sana. Hii ni ishara kwamba umeota katika maswala ya shari, Na anaweza kuwa mtu huyo ni kafiri. Ukimwota simba ni ishara katika majini wakubwa, yani ni kiongozi wa kijiji, ni kiongozi wa kijiji ambaye ni mshari, au anaweza kuwa Muislamu au kafiri. Ukiota simba kwamba kuna mtu ana ishara mbaya kwako na kuna mtu ana jambo baya kwako, anaweza akawa ni kafiri au anaweza akawa ni Muislamu mwenzio, lakini yuko katika mji huo au yuko katika kijiji hicho, lakini mtu huyo hana mema na wewe. Mfano, mtu ambaye amekuwa na tabia ya kuota nyoka, kuna nyoka mweusi, kuna nyoka mweupe, kuna nyoka mwekundu, kuna nyoka wa kijani. Sasa tunamzungumzia mtu ambaye mwenye kuota mara kwa mara nyoka mweusi, lakini nyoka huyu mweusi ni yule ambaye anayetambaa. Na katika ishara, akiwa nyoka huyu ni mweusi, endapo utamuota nyoka huyo ni mwenye mbawa mweusi, lakini ukamuota pia ni mwenye mbawa, ni katika jamii ya majini wanaoruka. Aina ya majini wako aina tatu. Kuna majini ambao wanaruka, kuna majini ambao wanatambaa katika ardhi, na kuna majini ambao wanatembea kama wanadamu wengine. Kwa hiyo ukimuota nyoka mweusi lakini akawa na mbawa pembeni, ni ishara katika wale majini wanaoruka. Hawa ni katika maankisi ambao hawa wana mbawa, na katika kila mbawa zao wamekuwa na uchawi. Lakini akiwa ni mweusi ni ishara kwamba umekutana na uchawi mbaya, unahitajika ufanyiwe dua. Na endapo atakuwa ni nyoka wa kawaida anatambaa ardhini na sio mweusi, basi ni uchawi huo wa kawaida. Pia tumefundishwa katika majumba yetu, nyoka anapoingia katika nyumba huruhusiwi kumuua, unatakiwa umwache siku tatu. Baada ya kumwacha siku tatu, ukimkuta siku ya tatu unatakiwa umuue, na ukimkuta siku ya tatu hayupo, basi ni ishara kwamba huyo alikuwa sio nyoka, ila nyumba yako ilitembelewa na jini. Sasa ni nani anayeweza kumwacha nyoka siku tatu akae bila kumuua? Wakati leo nyoka akiingia tu, watu wanaanza kutoa vitu vyote ndani na kuanza kumkagua kila kona. Saa nyingine kuna watu wanakagua, lakini nyoka huyo hawamuoni, wanamtafuta hawampati. Hii ni ishara kwamba jini ameingia katika nyumba. Unapompata yule nyoka ni ishara nyoka wa kawaida, usipompata yule nyoka ni ishara kwamba huyo alikuwa ni jini. Moja kati ya viumbe ambao ni watukufu sana, ngamia. Ngamia ni mnyama, baadhi ya watu humuota ngamia, yajulisha ni aina ya jini ambaye huwaingia watu, tena jini mbaya, ni katika viongozi wa majini, lakini kuna utofauti mkubwa katika mwonekano. Endapo utamuota ngamia anakufuata nyuma yake au anakufuata wewe nyuma yako, basi ujue huyo ni jini, lakini yuko kwenye juhudi za kumuingia huyo mtu. Unamuota kwamba ngamia anakufuata wewe au anamfuata huyo mtu, ni juhudi kwamba huyo jini yuko katika jitihada za kumuingia huyo mtu mlengwa au wewe. Na ukiota kwamba umefanikiwa kumgusa, basi atambue au utambue kwamba umeingiwa tayari na ngamia, kwamba ukiota usiku umemgusa yule ngamia, ni ishara kwamba wewe tayari umeshakumbwa moja kati ya majini ambao wamekuwa wakisumbua watu. Kuna mtu anamuota bibi kizee, mtu mzima, umri ambao umeenda, ni alama katika alama ya kuingiwa na jini. Hiyo ni sababu ya uchawi inayotokana na sababu za kawaida, ambazo katika sababu hizo unapomuona mtu katika mwenye umri mrefu na kiwiliwili chake shupavu, saa nyingine unaweza ukamuona sura lakini maungo yaoni, ni ishara kwamba wewe unaanza kuchezewa na wachawi usiku na wanataka wakuingize katika chama cha washirikina. Lakini leo kuna watu wamekuwa na tabia ya kumuota mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni mbwa ambaye anakaa porini. Ni alama katika muotaji kwamba jini aliyemuingia mwenye umbile la mbwa mwitu ni mdhaifu, ila vitimbi pindi tabibu akijua hivyo vitimbi, anapojua kwamba kaingiwa huyo mtu, unapomuota mbwa mwitu ni ishara kwamba jini aliyemuingia ni dhaifu, lakini vitimbi vya huyo jini vinakuwa ni vikubwa mno kutokana na jini ambaye aliyekuingia katika mwili. Na mfano kama unaota bahari, samaki, ukiota bahari ni ishara ya jini ankisi, tunasema jini khawasi. Jini khawasi ni ishara ya bahari, na ukiota samaki ni katika ishara ya jini khawasi. Baadhi ya watu mara nyingi sana huota wako baharini, iwe wanaogelea au wanavua, wamezungukwa. Hiyo ni ishara kwamba wewe umekumbwa na jini ya kichawi. Lakini mtu huyu anafanyejwe katika tiba yake aliyekumbwa na jini? Kwanza anatakiwa asomewe mtu huyo surati Bakara na surati Yunus na surati Dukhani, aya za adhabu na aya zinazoelezea gharka, kama watu wa Nabii Nuhu katika Qur'ani, kama watu wa Nabii Nuhu na watu wa Karuni na watu wa Firauni, na aya zinazotaja bahari katika hizo sura tatu nilizokuambia, surati Yunusi, surati Dukhani na surati Bakara. Lakini pia asomewe dua za kujiepusha na hofu na kuangamiza. Unamsomea dua za kuepusha na hofu na kuangamiza. Atumie miski. Mtu ambaye amekumbwa na jini mara kwa mara anatakiwa atumie miski pamoja na mafusho. Kuna fusho, ukienda katika maduka ya asili mwambie nitengenezee fusho chafu au nyungu chafu, unapewa lile fusho. Kuna fusho pia la kunukia, na unatakiwa upate matibabu katika kipindi chote hicho. Utakiwi kutumia perfume yoyote yenye harufu nzuri au perfume yoyote itakomfanya jini mahaba au jini ankisi aweze kusogea katika mwili wako. Unaweza ukamwota nyani mkubwa. Hii ni aina ya pekee katika majini mtumikia uchawi, ambaye mtu huyu ameota ameingiwa na jini huyo, basi anatakiwa asimame kiamu usiku, asimame kiamu na kumwomba Mwenyezi Mungu. Na hii ishara kuwa ni ishara mbaya katika jini huyo anavyokuingia. Manake mwenye kuomba dua kusoma Qur'ani ndivyo atakavyozidi kudhofika. Ukimwomba dua na kusoma Qur'ani nyani mzee, ni ishara mbaya katika kumuota huyo jini. Huyo ni katika moja ya majini. Ukimwota nyani, ukimwota simba, ukimwota nyoka, ukimwota ngamia, ukimwota bibi kizee, ukimwota mbwa mwitu, ukiota bahari pamoja na samaki, basi ujue kwamba ni ishara kwamba wewe umekumbwa na majini. Lakini ukimwota nyani mdogo, aina ya nyani huyu mara nyingi ni katika majini wanaoishi majumbani. Katika majini haya, majini hawa tunakula tunakunywa nao. Unamwota na nyani mdogo, tunakula tunakunywa nao pamoja na watu wa manyumba hiyo, na kulala pasi na wenyewe kujua. Ukimwota nyani mdogo ni ishara kwamba wewe pia umekumbwa na majini katika majini wa kichawi, unatakiwa uhitaji upate tiba. Kati ya sura ambazo unatakiwa kusoma unapokumbwa na majini hawa, unatakiwa umsomee mtu huyo surati Bakara, mtu huyo pamoja na kuisoma ndani ya nyumba kwa lengo la kumfukuza na kumwondosha jini aliyeingia katika nyumba hiyo, na ikiwezekana unatakiwa usome rukia. Lakini pia ukimwota mbwa ni moja kati ya ishara kwamba wewe umekumbwa na majini wa kichawi, ambapo majini hawa ni ishara ya majini ya Kinaswara na majini ya Kiyahudi ambayo yanakuwa yamekuingia wewe. Na moja kati ya alama ya mtu ambaye amekumbwa na majini haya, ishara ya mbwa, kwanza kabisa ni kupenda mgonjwa kuingia chooni mara kwa mara. Ukiona wewe unapenda kuingia chooni mara kwa mara, ni ishara kwamba wewe umekumbwa na jini. Na kukaa muda mrefu huko chooni ni ishara kwamba wewe umekumbwa na jini. Na mtu mwingine huingia chooni na akalala pia, akiwa mwenye kujisaidia haja kubwa au haja ndogo, akifika chooni analala. Hii ni ishara kwamba mtu huyu pia amekumbwa na majini. Au mtu anaenda chooni kuvuta sigara, ni ishara kuwa wewe pia umekumbwa na majini. Au mtu anaenda chooni anaongea na simu, ni ishara kuwa wewe umekumbwa na majini. Maana yake wanakukimbizia kule chooni ili uweze kwenda. Lakini pia kupenda kuingia chooni na kiza. Kuna mtu anapenda kuingia chooni na kiza, ni ishara kwamba wewe umekumbwa na jini aina ya mbwa. Huyu ni jini mbaya kabisa. Lakini kukereka haswa mtu anaposikia Qur'ani inasomwa, hii ni ishara kwamba huyu amekumbwa na jini wa kichawi. Aiza adhana ikilia anakereka. Lakini kudhihiri mabaka mwilini tena kwa msimu, kuwa msimu. Ukiona mtu anatoka mabaraka, mambaranga, manini na mabaka haya yanatoka msimu kwa msimu, ujue ni ishara kwamba mtu huyu amekumbwa na majini ya kichawi. Lakini kupungua mwili mithili ya ukoma, mwili unapungua mithili ya ukoma, ni ishara kwamba mtu huyu amekumbwa na majini ya kichawi. Lakini maumivu kwenye uti wa mgongo na kuhisi maumivu katika sehemu kubwa ya mwili wako ni ishara kwamba wewe umekumbwa na majini ya kichawi. Unahisi maumivu kwenye uti wa mgongo na ishara ya maumivu katika sehemu kubwa ya mwili wako, na ukienda kwa madaktari wetu maspecialisti wanakuambia kwamba wewe huna dalili yoyote. Ndugu zangu, Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni shifau. Tumekuwa tukiwasomea watu duniani kote, ulimwenguni kote. Anatakiwa mgonjwa huyo asomewe surati Bakara yote nzima, surati Qalam. Unamuunguza sana na unatakiwa mgonjwa unaposomewa unakuwa msafi, na akiwa mwanamke aache, mwanamke anatakiwa awe katika hali iliyokuwa nzuri.
Lakini mtu yoyote mwenye kusomewa pia ayati kurusiyu, unamsomea mara tatu, surati Humaza mara 7 na surati Zilzala mara 3, basi hataona chochote katika ishara za majini. Lakini pia mtu yoyote mwenye kumuota mdudu nge ni ishara ya jini mkali amekuingia katika mwili wako, na anaweza akakuletea dharuba tani, dharuba kubwa sana ambayo ikakuharibia mustakbali wa maisha yako. Hawa wadudu ambao nimewataja ni moja kati ya wadudu ambao ni wabaya mno, haswa unapowaota. Ukiota huko makaburini na maiti, hii ni aina ya majini ambao wanakaa makaburini, ambao majini hawa wanamuingia mtu kwa njia ya ndoto. Na majini hawa hukaa kwenye msitu ulio jirani na makaburi, wanakaa katika msitu ulio jirani na makaburi. Wakitoka hapo wanakuingia wewe. Ni ishara ukiota makaburi wewe kufungukiwa na kuharibikiwa mambo yako yote. Mtu ambaye anaota mara kwa mara yuko makaburini na watu waliokufa, hii ni kudhihirisha kwamba wewe, kati ya dalili ni kudhihiri madoa mekundu au makovu mekundu mwilini kwa lengo la kuharibu mwili. Kawaida yao ni kutaka kuharibu mwili wako. Unaona madoa mekundu au madoa ambayo yanatoka mengi katika mwili wako. Lakini kuota mgonjwa anakula chakula cha aina yeyote usiku, ukiota unatafuna chakula, ni aina ya chakula cha ankisi. Majini wanakulisha vyakula vya misukule waliokufa. Majini wanakulisha vyakula pamoja na wachawi vya misukule waliokufa. Lakini kupenda mgonjwa maneno ya makaburini, kukaa faragha, yani maneno yale ya makaburini, maeneo ya makaburini mgonjwa anapenda kukaa. Ukimkuta mtu leo ukipita Dar es Salaam maeneo makubwa, watu wameona makaburini ndio vijiwe, wanakaa juu ya makaburi. Maeneo mbalimbali, ukienda Sinza, ukipita njia hii ya Mburahati, Magomeni, ukipita si wapi, watu wanakaa makaburini. Hivi wewe unakaa juu ya kaburi, unajua mwenzio ana dhima gani pale chini? Ni ishara kwamba wewe unaipenda kukaa makaburini, wewe umekumbwa na majini ya kichawi. Badala ya kumwombea Mwenyezi Mungu mwenzio istighfari kwa Mwenyezi Mungu, msamaha na kumrehemu, wewe ndio unaenda kukaa juu ya kaburi, na wengine wanabadilisha kaburi kuwa guest house. Hawa ni moja kati ya watu wamekumbwa na majini. Lakini kujitenga peke yako na kupenda kwenda majangwani na porini ni ishara kwamba wewe umekumbwa na majini ya kichawi. Lakini mara nyingine jini huyo huwa na tabia ya kushika kiungo kimoja, iwe mkono au mguu, kwamba huu mkono mmoja unaushika mithili ya stroke au mguu mithili ya stroke, anakamata kabisa, au unahisi meno ganzi, baridi. Ni ishara kwamba wewe umeguswa na jini wa kichawi. Lakini mtu huyo pia atahisi mwili wake unawaka moto mara kwa mara, ni ishara kwamba wewe umekumbwa na majini ya kichawi. Lakini pia atakuwa mwenye kuota watu waliokufa na makaburi, hata kuhusika yeye na mambo ya kifo. Yaani muda wote unahusu kwenye mambo ya kifo, unaota kwamba mnazika, unaota saa nyingine unazikwa, ni ishara kwamba wewe umekumbwa na majini ya kichawi. Na ukiota ndoto hizi, maanake maisha yako yatakuharibikia. Lakini sababu nyingine, jini huyu humuingia mtu kupenda kupaza sauti makaburini bila ya sababu za msingi. Nyie mnaopenda kukaa katika makaburi, kupaza sauti zenu, kuwepo makaburini mara kwa mara bila ya sababu zinazohusiana na makaburi, kama kuzika au kupima kaburi. Ikiwa mtu anapatikana sana eneo hili kwa sababu zake tu, na hili natoa ni onyo, mnaopenda kukaa makaburini, onyo, mnaopenda kukaa makaburini mnaweza mkakumbwa na majini ya kichawi. Hayo sio maeneo ya kukaa, hayo ni maeneo ambayo yanaendewa kwa shughuli maalum. Lakini kunyanyua sauti makaburini, hasa nyakati za usiku, hata kama kuita au kuitika aliyeitwa. Nyinyi mnaopenda kukaa makaburini bodaboda, nyinyi mnaopenda kupita katika njia makaburini, makaburini sio sehemu ya kupita, makaburini ni sehemu ya kwenda kuzika, makaburini sio sehemu ya kwenda kuficha vitu vyenu vya haramu, makaburini sio sehemu ya kwenda kuficha vitu vya wizi. Lakini kupita makaburini na ikawa mtu huyo hana habari ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hisia, wala haleti dua maalum. Leo njia nyingi ziko makaburini hapa Dar es Salaam na maeneo mbalimbali. Unapopita katika makaburi, mkumbuke Mwenyezi Mungu. Kwanza unatakiwa kujua kwamba ile ni sehemu adhimu katika marhalatul qabri. Pale ni marhalatul qabri, ni katika sehemu, katika kiwango, katika marhala nyingine ambayo wewe unatakiwa kwanza umuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu iko siku wewe utaingia. Sasa hiyo ni moja kati ya dalili mtu ambaye amekumbwa na majini ya kichawi. Jini mahaba amekuwa na vitimbi na alama zake kubwa kama nilivyozungumza. Kwanza, jini mahaba ni miongoni mwa majini ambao ni hatari, wanaharibu maisha, mustakabali wa mafanikio. Unaingiwa na jini Wa kichawi ambaye tunasema huyu ni jini mahaba. Lakini pia mtu kupenda maudhi, kumuudhi mwenzie mara kwa mara ni ishara kwamba mtu huyo amekumbwa na jini mahaba. Saa nyingine mfungeni jini mahaba na jini wa kichawi, mfungeni kamba, mumsomee rukia ili aweze kuepukana na hayo majini ya kishirikina. Ndugu zangu, ndoto ziko nyingi sana ambazo mwanadamu ukiota unakumbana na majini ya kichawi, lakini yako mafusho na bukhuli ambazo ukitumia kwa kusomewa rukia na kusomewa visomo mbalimbali na kupakaza mafuta katika mwili wako na body structure yako, mfano mafuta ya bukhuli elishamdi, mafuta ya ngamia, mafuta ya mzaituni, mafuta ya habat sauda, ukachanganyiwa. Wewe ambaye uko nje ya nchi unaweza ukatumiwa na ukapata utakaso maalum ambao tunasema anointment maalum ambayo inakuondoshea upako ule maalum. Upako ni jumuisho la mafuta yote ambayo wewe ukipaka na familia yako na watoto wako yanaweza yakakusaidia na yakakuweka katika hali iliyokuwa nzuri na yakakuondolea kero. Kuna baadhi ya ndoto ukiota asubuhi ukienda kazini unafukuzwa kazi. Kuna baadhi ya ndoto ukiota, mfano mwanamke unanyonyesha ukiwa mjamzito, mimba inaharibika. Kuna baadhi ya ndoto ukiota wewe mwanamke kupata mimba kwako inakuwa ni ngumu. Na kuna baadhi ya ndoto ukiota wewe mwanamke asubuhi hedhi inatoka. Sasa ndoto yoyote ambayo umeiota, basi unaweza ukaja katika WhatsApp yangu popote ulipo duniani ukaniuliza, na usidharau ndoto, unatakiwa uweze kujitibu. Tutajitibu ndoto zetu kwa dua na kwa mafuta maalum ambayo mafuta mujarabu yaliyosomewa visomo vya ruqya, ambapo ndani yake yana utukufu na baraka na kheri, kwa sababu watu waliopita waliweza kutumia na wakapata utukufu na maisha yaende. Tunatakiwa kwenda katika maisha yaliyokuwa mazuri. Ndoto usidharau, usipende kukaa makaburini, usipende kuongea makaburini, usipende kufanya zinaa makaburini, usipende kufanya makaburini ndio sehemu ya kijiwe chako. Kama leo maeneo makubwa ya Dar es Salaam makaburini watu ndio wamefanya kukaa, vijana wa bodaboda na bajaji au madereva taxi. Usipende kupita pia makaburini, haswa nyakati za usiku. Unapopita iwe ni emergency, kwamba hakuna njia nyingine ila umepita. Ila pia tupende kwenda makaburini kuwafanyia dua wenzetu waliotangulia mbele za haki, kwa sababu iko siku na wewe utakwenda, na wapo katika wakati mgumu, wakati ambao hawana hata fursa ya kuomba tena tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atukinge na maadui wa kichawi, atukinge na ndoto mbaya, atukinge na mashaitani. Ukiota hizi ndoto ni ishara kwamba wewe umekumbwa na majini. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi mbele yetu na kutulinda. Allahumma amin, amin, amin. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.